Je, wateja imekuwa ni changamoto kwenye biashara yako? Umefungua biashara, wateja imekuwa ni changamoto. Kila unachokifanya haufanikiwi, wateja hawaji kwenye duka lako, unashangaa tu watu wanaenda kwenye maduka ya watu wengine, au biashara yako yote unayofanya inakuwa imezubaa, haijachangamka kabisa. Au pia kwa wewe ambaye unataka kuanzisha biashara, ndio una wazo la biashara na unataka kuanzisha, pia dawa hii ninayokwenda kuelekeza itakusaidia sana. Hello, habari, karibuni tena katika channel yetu. Na pia kama wewe ni mgeni kwenye channel hii, please usisahau kubonyeza neno subscribe ili wa kwanza kuona kila nitakapokuwa ninaposti somo jipya. Na moja kwa moja bila kupoteza muda wenu, na kwenda kueleza somo hili namna gani ya kuweza kuvuta wateja kwenye biashara yako, mamia ya watu waweze kumiminika katika biashara yako. Kama nilivyoelezea hapo, njia hii tutaifanya kwa kutumia mchanga. Mchanga una nguvu kubwa sana katika kuvuta wateja, na sio kuvuta wateja tu, katika mambo mengi sana. Ndio maana unaona hata kuna baadhi ya watumishi wa Mungu kwenye makanisa, unakuta watu wanakuambia uchote mchanga kisha wanauombea, wanakuambia ukamwage kwenye eneo lako, nyumba yako. Kwa hiyo mchanga una nguvu kubwa sana katika ulimwengu, katika nguvu za universe, mchanga una nguvu kubwa sana ya kuweza kutusaidia. Kwa hiyo kwa wewe unayeamini katika nguvu za ulimwengu, unayeamini kama Mungu ameweka vitu katika ulimwengu vyote viweze kutusaidia sisi katika matatizo yetu, basi somo hili linakuhusu na litaenda kukusaidia sana katika kutatua changamoto inayokusibu ya kukosa wateja kwenye biashara yako au biashara yako kutopata wateja wa kutosha. So utakachotakiwa kuwa nacho, hitaji lako la kwanza, utatakiwa kuwa na mchanga, na mchanga huo sio mchanga mwingine bali unahitajika kuwa mchanga wa sokoni. Yaani maeneo ya sokoni, soko ambalo limechangamka, watu wanajaa, wanaenda hapo kufanya manunuzi, hapo ndipo utakapotakiwa uende ukachote mchanga huo. Na haijalishi utachota muda gani, iwe ni mchana ni usiku, hakuna muda maalum wa wewe kwenda kuchota mchanga huo. Ila mchanga huo inabidi ukauchote wakati wowote, na mchanga huo inabidi ukauchote kiasi kidogo tu, hata sio lazima huo mwingi, ila mchanga huo unahitajika kuwa mchanga wa sokoni. Pia unahitajika kuwa na mchanga wa stendi. Nadhani mnajua stendi, jinsi stendi panavyokuwa pana watu wengi. Pia mchanga wa stendi utahitajika kwenye kwenda kufanya hii dawa nitakayokuelekeza hapa. So utatafuta muda wako mwenyewe, utakwenda stendi, iwe ni stendi ya madaladala, iwe ni stendi ya mabasi, ila kunakuwa na watu wengi wanaokwenda pale kwa ajili ya kupata huduma za usafiri, wanakuwa wako wengi, huwa wanaenda pale, utahitajika kupata mchanga wa eneo hilo. So inabidi ufanye juu chini upate mchanga wa stendi ambako watu wanakuwa wanajaa wakienda kupata huduma za usafiri pale, wanakuwa watu wengi. Tutafute stendi ambayo inakuwa haina watu wengi, stendi ambayo inakuwa na watu wengi, ndio unatakiwa kwenda kuchukua mchanga hapo. So hitaji la kwanza utahitajika kuwa na mchanga wa sokoni, na pia utahitajika kuwa na mchanga wa stendi. Maana nilivyowaambia jamani, mchanga una nguvu kubwa sana. Ukiwa na imani, mchanga una nguvu kubwa mno. So utakapopata michanga yako hiyo, utaichukua, utafika nyumbani kwako. Muda mzuri ni usiku, ukiwa mwenyewe umekaa, umetulia, utauchanganya ule mchanga wa sokoni pamoja na ule mchanga wa stendi. Na wakati ukichanganya mchanga huo, ni wakati ambao unauchanganya huku ukiwa unanuia kwamba kama jinsi ambavyo watu kwenye masoko walivyokuwa hawakauki, wanavyokuja mamia kwa maelfu ya watu kwenye soko kwa ajili ya kufanya manunuzi, ndivyo jinsi ambavyo wateja wamiminike na kujaa katika biashara yako. Wasikauke watu wateja kwenye biashara yako. Kama jinsi watu wanavyojaa kwenye stendi kwa ajili ya kupata huduma za usafiri, wanavyomiminika, hawakauki stendi, ndivyo jinsi ambavyo wateja wamiminike katika biashara yako. Utanuia huku unauchanganya ule mchanga wa sokoni pamoja na mchanga wa stendi. Utanuia mambo yako yote na yote yanayohusiana na mambo ya kuvuta wateja kwenye biashara, kwenye kazi au kwenye kitu chochote ambacho unakifanya. Baada ya hapo utachukua ule mchanga wako na utatakiwa kuweka sehemu ambapo hakuna mtu yeyote anaweza kuuona. Utatakiwa uweke kwa muda wa siku 3 bila kuufunua. Utauweka ule mchanga wako kama ni kwenye chini ya kitanda au sehemu yoyote, ni mradi kusiwe na mtu yeyote atakayekuja kuufunua ule mchanga wako ambao umeshauchanganya na umeshanuia manuizi yako.
Na siku utakayofanya dawa hii hakikisha isiwe siku ya Jumanne. Fanya, changanya vizuri, iwe siku yoyote ile, Jumatatu, Jumatano, Alhamis, siku yoyote ila iwe siku yoyote, lakini sio siku ya Jumanne. Na utachanganya muda wowote ule utakao, ila nimependa huo usiku kwa sababu usiku utachanganya na utakuwa ni muda ambao watu pametulia, yani kutakuwa hakuna purukushani, akili yako pia itakuwa imetulia, kuna utulivu, ulimwengu unakuwa unapokea vizuri maombi yako ikiwa ni usiku, anga likiwa limetulia, hakuna makelele ya watu. Kwa hiyo napendaga kuambia watu wafanye dawa hizi usiku, angalau saa 6, saa 8, yani kuwa kuna utulivu wa kutosha. Kwa hiyo utachanganya ule mchanga wako kisha utaweka chini ya kitanda chako na utaenda kulala kama kawaida. Itakapofika ile siku ya tatu sasa, utautoa ule mchanga wako chini ya kitanda chako au popote ambapo ulikuwa umeuhifadhi, utauchukua na mchanga ule pia utatakiwa kuchanganya na pilipili manga. Nadhani watu wote mnaifahamu pilipili manga jamani. Unaweza kwenda kwenye maduka yoyote tu wanauza pilipili manga, iwe ni duka la viungo au maduka tu ya kawaida. Pilipili manga huwa watu wanaikaga kwenye uji sometimes, inakuwa kama inawasha fulani. Utakuwa uchukue pilipili manga kiasi kidogo tu kama kijiko kimoja, kisha utachanganya kwenye ule mchanga. Utakapochanganya kwenye ule mchanga, kinachofuata sasa utachukua mchanga wako na utakwenda kwenye eneo lako la biashara. Kama una duka utahitajika kuufukia mchanga ule mlangoni au maeneo yoyote ya karibu na ile biashara yako, au kama utaweza kumwagia mwagia eneo la biashara yako kwa namna yote ile utautumia ule mchanga ili mradi uwe katika lile eneo la biashara yako. Kama kuna maua unaweza hata ukachukua mchanga ule ukaweka katika ua, yani fanya namna yote ile mradi mchanga ule uwe eneo la biashara yako. Hakika kwa uwezo wa Mungu utashangaa kuona watu wakianza kumiminika kwenye biashara yako, watu wakianza kuongezeka, utapata contact mpya na watu, watu watakutafuta. Jinsi kama watu wanavyojaa kwenye stendi au kwenye masoko, ndivyo watu wataanza kujaa katika biashara yako. Cha msingi ni kufuata maelekezo niliyokuelekeza, ukiwa na imani kabisa kwamba hichi kitu kinakwenda kukusaidia, wewe unayeamini katika nguvu za asili za ulimwengu, hakika utakwenda kuona maajabu. Asanteni sana, nashukuru kwa kunisikiliza, na pia kama wewe ni mgeni kwenye channel hii, please usisahau kubonyeza neno subscribe ili wa kwanza kuona kila nitakapokuwa ninaposti video mpya. Asanteni.